Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Niwashukuru wa Tanzania, nilipokuwa napita mikoa yote huko kwenye tamasha kubwa la Fiesta, nimeona mahaba yao kwangu. Watanzania wanaupenda mziki wa Bongo Flava. Kila mkoa nilopita nimejishuhudia mwenyewe. Nilikuwa nafanya kazi ya ofisi ya Fiesta, lakini nilikuwa najifanyia research mimi kama mimi kuangalia mtambuka kesho ya Bongo Flava ni ipi. Nisikuficha, akitokea mtu kuwekeza kwenye mziki wa Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava unalipa. Mikoani bado kuna soko kubwa la mziki wa Bongo Flava. Mkoani bado kuna uhitaji mkubwa wa mashow kama za Fiesta. Acheni hizi bonanza bonanza zinazofanya fanya kila siku hizi. Tunazungumzia tamasha kubwa kama Fiesta. Limepita mikoa yote. Mtu anakubali kutoa pesa yake kujilipia na kuingia kwenye show. Heshima yeyekwe kwa wasanii wote walioperform kwenye tamasha kubwa la Fiesta, lakini wameona ukubwa wao mbele ya Watanzania. Hayo ndo makubwa niliyotaka kuzungumza Bwana Gaza, kama una lolote la kuongea, hata kuwasalimia waandishi, japo wanaweza na msije mtakamuuliza swali kumshawishi awekeze kwa wasanii hao. Nimeshamuonya, usiwekeze kwa Inspector, usiwekeze kwa Juma Nature. Wahuni hawafai kuigwa, wala kwa Mwambino, ni mwizi kama wezi wengine. Wekeza kwa Alikiba. Una la kusalimia?
Mimi sina la kusalimia. Mimi nadhani yote uliyozungumza yote imejitosheleza kwa maana hiyo ambayo umeizungumza.
Ndio.
Kwa hiyo tusubiri muda ufike, na nimekuelewa.
Sawa. Mimi nitakupa ushauri, nitakuandikia mpango kazi, nitakwambia wapi uweke pesa zako. Achana na hao wengine. Jamani, kwa haya naweza nikasema wa hadha, assalamu alaikum. Una swali? Swali?
DC, mimi nataka kujua Inspector Harun alicomment kwenye page yako baada ya wewe kuwa unamzungumzia hivyo ambavyo ulikuwa unamzungumzia. Akakwambia kwa age, yani kwa kipindi ambacho yeye anajulikana, wewe ulikuwa ndo kwanza huko unauza maji sio na nini na nini na nini.
Yeah.
Kipindi hicho yeye alikuwa anajulikana, yani wewe ulikuwa hujulikani, huna nafasi yoyote. Na kwa hali uliokuwa nayo vyeti vyako umeviacha kwenu, ila huku umekuja kufanya propaganda. Ni kipindi ambacho sasa hivi unatakiwa umrespect kama bro. Hii unaizungumzia?
Siwezi kumheshimu. Wakati yeye anafanya upumbavu wake, mimi nilikuwa nasoma chuo kikuu Mzumbe University. Wakati natafuta shahada yangu ya kwanza, yeye anafanya upumbavu mtaani. Siwezi kumheshimu. Mimi nilikuwa nasoma kuja kuwatoa mawazo kama haya niliyowatoa leo. Kwa hiyo nimwambie tu swala la kumheshimu mimi asahau. Ajiheshimu yeye. Aache pombe, aache kugombania wanawake, afocus kwenye mziki, aandike mziki, atarudi. Lakini kutumia kuja kumdisi Mwijaku kama hivyo, ataisha atakumwona upumbavu wa wasanii uko atakuwekeza. Yaani msanii anatumia muda wake kuniandika mimi. Alafu wewe unataka kupoteza hela kuweka kwa wapumbavu kama hao. Usije ukathubutu hivyo. Hata ndugu zako watakupa laana.
DC, na amesema siku akikutana na wewe atakupiga kwa jinsi alivyoandika.
She.
Hizo nyama za kifuani zitakuwa zinapatikana kwenye sambusa kwa mujibu wa maneno yake.
Hivyo ukinitazama mimi yule mlevi anaweza kupigana mimi.
Ha?
Mimi sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yote, nafanya mazoezi, nakula vizuri, nalala kwa wakati. Yeye hali vizuri, anakunywa pombe, halali kwa wakati, hana tulizo la fikra yake. Anafika, ana mawazo pale tupu. Juzi imetoka research wanasema tuna idadi kubwa katika watu 10 mlokaa, watu wenye tatizo la afya ya akili wapo 4.
Na ni kweli DC alikusubiri Mtwara hotelini ukakimbia.
Hawezi, atakuja vipi na nauli? Atakuja Mtwara. Yaani katika watu ambao tunasema wana tatizo la afya ya akili mmoja wapo ni huyo. Wewe kwa akili yake wewe unaweza kupigana mimi. Angalia ngozi yangu ilivyo soft. Na situmii mafuta yoyote, tazama. Yeye nenda kaangalia alivyo. Hapo mweusi, hapo mwekundu. Inspector ndugu yangu nakuheshimu.
Mwijaku, umegusia uhusiano wa Mapi. Mapi ni mtu wa karibu, uliwahi kuwa wa karibu na Harmonize.
Hadi sasa hivi wa karibu. Ni kijana wangu yule, siwezi kumwacha.
Sawa. Kwa comment alirushiana maneno na Jembe na ukasema ilikuwa isitakiwe isitoke hivi sasa, ila kwa sababu ya ukuaji wake ndio maana imetoka. First, mtazamo wako kwenye album, wako wanaosifia, wako ambao wanaponda, wako ambao wanadisi yeye kitendo cha kuiachia album na kusema hafanyi interview wala promo aina yoyote, kwamba album itajiuza yeye wenyewe, na hilo na yeye kugombana na bibi yake. Hebu tuambie.
Narudia mwanzo hapa nilisema vizuri. Hakuna mzinifu alofanya zinaa ya kaumu Luti akabaki kuwa salama hata siku moja. Hata leo aje chizi hapo chini. Ukimfuata mtu kumwambia wewe chizi, atakwambia chizi ni wewe. Atajiona yeye ni mzima. Yaani ukimkuta chizi anakula, anaweza akajiona yuko sahihi. Ukimfuata wewe ni chizi, atakwambia mpumbavu, wewe ndio chizi. Kwa hata mtu anayeumwa afya ya akili, hata ukimwambia wewe ni mgonjwa, hawezi kukubali.
Kwa ile ni laana inamtafuna. Yeye anajiona yuko sawa, lakini ni laana. Yeye kila mtu anashindana naye. Kila mtu anashindana naye. Lakini wajue mimi mtu kama Jembe ni Jembe anasema amevutana naye, amechoka, hakutaka album itoke muda huu. Namuelewa. Wamwambie msanii wao aende akapige goti kwa Mungu, amstakhafiru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhambi laana aloifanya. Ingekuwa tupo kwenye kaumuluti, hii dunia inageuzwa hivi, kichwa chini mguu juu. Huwezi kubaki salama wewe unatazama nyuchi ya mtoto na mzazi wake kwa wakati mmoja. Huwezi kubaki salama.
Alifanikiwa kudate na mtoto na alikuwa anamtaka.
Sasa una hakika anamtaka wewe? Mimi nikimtongoza mwanamke nitamtumia utupu wangu siku ya kwanza? Usiwe mtoto na wewe bwana, jiongeze.
Okay. Na kwa sikio lako album umeisikiaje?
Katika wasanii wanaojua kuandika, nisikize, nilikwambia Bwana Gaza, katika wasanii wanaojua kuandika nchini, ukimtoa Alikiba ambaye ni kinara wao, anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika, anajua sana kutunga mashairi. Wewe sikiza mashairi yake yote, na mashairi yake hapa mmekaa anaweza katunga mashairi na akasimama. Mimi si nilikuwa nashinda naye studio mpaka usiku. Anajua kuandika, anajua kuja na lyrics ambazo zitaendana na vitenzi.
Okay.
Ila kinachomkwaza ni kitu kimoja. Mziki hautaki ujuaji, mziki unataka teamwork. Mziki hautaki mjuaji. Mziki kama unataka kufanya mziki biashara unahitaji teamwork.
Harmonize hana timu.
Hana teamwork. Unajua kwenye team lazima uchukue wazo lako, wazo la huyu, wazo la huyu, unalifanya unaenda. Ukiwa kwenye mziki unataka mawazo yako yawe mazuri, ni sawa sawa kama creative department. Ndio maana naita creative department. Lazima watu wakae wanne watano waje na wazo moja. Lakini huwezi kuibuka from nowhere. No, hii inapita, hii tuna release, tunafanya nini? Alafu off you go. Huwezi kufanikiwa.
Sawa, kwenye mle album kuna wimbo ameimba mashairi ambayo yanasadikika ama kuhisiwa amemlenga Rayvanny na Diamond.
Sio inasadikiwa, katumia tafsida. Katumia tafsida. Katumia tafsida mule. Ni direct ya Mwalenga kwa sababu kamsema tu kabla sijui siku fulani, kabla mtoto ambia kuachia mkonga. Sasa unamhusisha vipi Rayvanny na upumbavu wako uliofanya? Yaani wewe kujirekodi, ujirekodi wewe, umtumie mtoto wa kike wewe, leo uje umlaumu mtu ambaye yuko Mbeya. Unamlaumu vipi? Very stupid. Haya, unasema mimi sijapanga kushindana na huyo mtu mnataka mnishindanishe. Wewe ulishamsikia siku moja mwambie na upumbavu wake. Lakini kuna mambo yake mengine kasimama. Katika watu ambao hawashtuki mshipa, mwambie hashtuki mshipa kuhusu wewe umemnya mwenyewe mtoto leo atakushtusha. Anatakiwa aweke respect. No matter what, mimi no matter what. Kuna sehemu yake Mwambino na mheshimu, kanipa riski. Kwa Wasafi Bet na mheshimu, mengine yote mapumbavu, lakini na mheshimu. Kwa hiyo hata yeye alipaswa amheshimu kwa kumheshimisha. Sasa yeye kinachomkwaza ni kitu kimoja, anajua kuandika, ana studio time, anafanya mazoezi mzuri, inatakiwa awekeze akili yake kwenye kazi yake na timu yake nzima. Wewe jiulize, kwa nini msanii unakaa mwaka mzima, miaka miwili huna endorsement? Amjiulize. Ana endorsement gani? Siku hizi tunagombania wote maduka ya nguo kwenda kutangaza mabeti, na anaingia anatangaza kama sisi. Sasa ajiulize kwa nini hapati endorsement? Msanii ili kujipima ni msanii mkubwa lazima uwe na endorsement. Alikiba ana power horse. Sijui ana nini na nini, ana asas, ana nini Alikiba huyo. Sawa? Ukija kwa Mwambino kapatika naye kawashika kapewa endorsement. Ana vinywaji, ana hiki, ana hiki. Ukija Vanny Boy mtu wa Mbeya kapatika, ana beti, ana nini, ana nini, anavo. Msanii unapimwa kwa endorsement. Ajiulize kwa nini apate endorsement. Mimi siku ya kwanza nilimsema, nilimwambia acha picha zako unazopiga unaweka vidole hivi. Alinitukana, alinifungia gate. Nimwambia unamfanya mpaka Angela anapiga picha anaweka vidole hivi. Hakuna kampuni corporate agency itawekeza hela kwa msanii ambaye anapiga picha hivi, hakuna. Mwijaku unapenda kufuatia maisha yangu. Afande mtoe, nikaondoka. Baadaye meneja yake akaniambia, Mwijaku umeongea kitu cha maana. Unapopiga picha unaweka vidole hivi, mara dole la kati hivi. Unawafundisha na wasanii wako wanafanya hivyo. Angela alikuja kuiga naye akapiga picha. Akaja kucomment Amza Bala ambaye anafanya kazi Tigo Music Department akasema hii sio sawa. Kumbuka huyo ndo anadili na wasanii kwenye kampuni ya Tigo, akamwambia hiki unachofanya sio sawa, we mtoto mdogo unatafuta fan base, acha akaacha Angela. Mimi nilimsema Angela, nikamwambia usiweke vidole hivi. Hakuna kampuni itakayokuja kuwekeza, maana yake unamuonyesha mtu dole la kati. Angela akanisikia kaacha. Yeye nikamwambia acha. Hivi kuna mtu afanyi starehe hapa? Kuna mtu avuti hapa? Vijana wengi wanapitia kwenye kuvuta. Lakini sio sifa kuvuta kuweka kwenye mtandao wako.
Unaonyesha picha gani? Kampuni gani itakuja kufanya endorsement kwako wewe kutwa tu mamoshi? Punguza.
Anavuta nini?
Sibange, apimwe. Kwa hiyo huwezi kupimwa, huwezi kuonyesha hivyo vitu ukapata endorsement. Sasa leo analalamika, anaambia management haifanyi kazi.
Sawa, umemtaja Angela, tunasikia ya kwamba ametoka na hata baadhi ya sehemu ya mitandao ameandika kwa ukubwa kwamba Angela naye ni miongoni mwa wasanii walioondoka na amepokonywa ile gari ambayo alikuwa anapewa.
Mimi material things kwangu sio relevant. Material stuff, gari, nyumba, that's not important. Kikubwa confirm kama alivyo confirm with official letter. Lakini sasa hivi Angela bado ataonekana kuwa bado yuko chini ya Konde Gang. Wakiconfirm kama alivyo confirm kwa Chidi na Kili, ambao ndo tutasema wamewapokonya gari. Okay, kitu gani msanii gari sio issue kubwa. Anaweza akapiga magigi yake matatu anapata gari, ananunua zake. Gari milioni 15, milioni 16 anapata. Akipiga magigi matatu au akipiga Fiesta yake moja, sikanunua gari. Hey, Fiesta moja ananunua gari milioni 16. Kwa hiyo mimi ukiniambia kuwa Angela ametoka, wa release letter.
Sawa, kama hajatoka kuna muda wa kuzungumza, amesema kuna jambo jingine litakuja.
Of course litakuja, ndio dhambi na mtafuna siku zote. Ili ufanikiwe lazima ufanye kazi as a teamwork. Usipofanya kazi as a teamwork kuna changamoto. Na ukiweka mapenzi kwenye kazi huwezi kufanikiwa. Mimi ni miongoni mwa zamani niliweka mapenzi kwenye kazi. Kuna tamthilia ya mahusiano unakumbuka eh? Ilikufa kwa sababu kuweka mapenzi kwenye kazi. Kwa hiyo najua ukiweka mapenzi kwenye kazi unapotea. Ndio maana mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumshauri. Acha wasikilize wenzio, akikwambia toa leo, toa leo, toa leo, wasikilize wenzio. Mimi mtu wa pembeni nakushauri acha kuweka dole la kati, acha kuweka moshi, hutopata endorsement. Kampuni ya kuhifadhi fedha iliondoka. Kwa nini iliondoka? Hatuwezi kuambia mabosi walete hela wakati anawaambia alete hela anafuta bange au anaonyesha vidole vya kati hivi. Hakuna mtu, huwezi kupata endorsement. Mimi leo nina endorsement kuliko yeye.
Sawa, Mwijaku.
Mimi nina kampuni moja, nimalize, nina kampuni kubwa kama Silent Ocean, kampuni namba 1 ya usafirishaji nchini. Unajua ile inanilipa mimi? Kwa. Sasa yeye anapambana kuipata kampuni kama Silent Ocean. Nilimwambia, nilipeleka proposal. Niliwahi kumwambia Salah, bwana vipi, huwezi kumtumia Harmonize? Akamwambia mwambie aache sigara. Mwambie aache kuonyesha vidole vya kati. Simple aliniambia.
Sawa, unasema mapenzi yamemjaa, nafanya hivyo. Ina maana unamlenga
Sio yamemjaa. Unaposema yamemjaa unakosea. Mapenzi yanakurupukia.
haiwezekana.
Ndio maana anafanya vitu ambavyo ni kinyume na maadili yetu.
Tunamlenga Kajala moja kwa moja ambaye pia ni meneja yake.
Of course.
Kwa lawama za Kajala.
Hata wewe ngoja wewe. Huwezi kusema Kajala manager, anajua hata ethics za management. Hebu vitu vingine naye nani video, wewe mwandishi mkubwa. Wewe Kajala na elimu gani ya kuwa manager? Unajua ethics za management, theory za management. Mwambie tu akwambie theory moja. Theory moja ya management. Manager anatakiwa afanye nini? Awe na ethics gani? Hebu acha kuzungumza tu, asiharibu professional za watu. Huwezi kumfanya mtu manager ambaye hana hata A ya Kiswahili au ya English.
Kwa ukiambiwa mshauri kuhusu kumweka Kajala pembeni,
Au ule ni upuuzi, sio manager ule. Ule ni upuuzi. Si ndio maana anafanya vitu tofauti. She, unajua mtu anasoma miaka mitatu, ukiopt una opt ndani ya miaka miwili. Kuna kitabu kinaitwa Gupta, na kusaidia. Kitabu kinaitwa Gupta. Kasome theory namba 1 ya manager. Haijalishi manager ya kitu gani. Gupta, page namba 126, paragraph ya pili au ya tatu. Gupta kitabu. Google hapo. Gupta managerial books kinaitwa Gupta. Mnaweza mkaisa hapa mimi na changa na Google hapa. Subiri. Kitabu kinaitwa Gupta ili umsaidie huyo unamtaja aweze kufanikiwa. Kitabu kinaitwa Gupta. Gupta.
wakati unakitafuta watu wanahisi labda unamchukia Kajala kwa sababu aliwapunguza kwa Harmonize. Yeye alitoa kauli ya kwamba hawa hawakufai,
She no, hii hapa, hii hapa. Kimetoa Gupta hichi hapo. She, mimi naishi kwa elimu yangu ya chuo kikuu. Na ndio maana kila mtu anayekaa na mimi namshauri. Umeshapata hii elimu huwezi kuipata, lazima ukae miaka mitatu University of Dar es Salaam au ukae miaka mitatu Mzumbe. Sasa yeye ataipata kwa kunifukuza kwa kusema usinishauri. Mimi nilikuwa natoa madini. Mwanamke usiku kaa na dira, mtoto wako usimwambie aje unapokaa na dira na mpenzi wako. Full stop.
akachukia.
Lazima uchukie. Mimi nakushauri. Huwezi kukaa unalaliana na mwenzio unakaa mtoto, sio maadili yetu hayo. Huwezi kutuita unachoma nyama unalewa, mtoto wako unamweka kwenye 7th quarter kule, watu wanamning'inia, waenda kumkonyeza konyeza, umekaa. Lazima nikushauri. Sasa ukishauriwa unasema mtu mbaya. Mimi natumia elimu, nimesoma. Mimi hawachanganye wale wote takataka zake alizokuwa nazo, ndio napata degree yangu moja University of Dar es Salaam. Kuna ya Mzumbe usisahau. Umeelewa? Kwa hiyo natumia, naongea vitu kwa kutumia akili. Sikurupuki, siendi na upepo. Sipelekeshwi pelekeshwi tu.
Kwa sababu nina IQ, nimekaa nimesoma, najua hapo unapotea. Na nilimwambia huwezi kucompete na kitu fulani wakati huna teamwork. Hakuna mtu aliyefanikiwa peke yake. Matajiri wote wamefanikiwa, viongozi wote wakubwa wamefanikiwa as a teamwork. Ruge Mutahaba, hayati marehemu Ruge Mutahaba alifanikiwa kuwa na teamwork. Ndio ameonekana yeye ndo mzawa na mwanzilishi wa Bongo Flava. Marehemu Reginald Mengi mwenye makampuni ya IPP alifanikiwa kuwa na teamwork nyuma. Hakuna mtu aliyefanikiwa peke yake. Yeye hana teamwork. Sasa sana hata wakusanya wenzio kutoka kusini huko ambao wote darasa la 7 failure. Utamshauri nini? Wewe unamshauri mtu nunua magari, gari unashindwa kulipia kodi. Very stupid. Sasa leo mtatokaza Mwijaku kanunue Range Rover, nunue Range Rover la nini? Anainua Toyota na Range Rover wote mnatembelea matako, mtembelee matako. Sasa unaenda kumshauri mtu anunue magari afu anashindwa kulipia kodi anakamatwa. What? That's very stupid. Kwa lazima uwe na management team ambayo ita focus kwenye vitu vya maana. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu, usije ukahadaika. Wekeza pesa yako kwa Alikiba, achana na hizi takataka za Temeke za wapi, achana nazo. Naomba niwashukuru ndugu zangu. Mungu awabariki.